Alright guys, welcome back. Yesterday, George Natembeya, the governor of Trans Nzoia County, stormed Kiminini. And George Natembeya was welcomed massively with the people on ground. And guys, in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever we shall producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. In any other way, we may say that Natembeya is back. Natembeya alifika mahali akaenda polepole on how he was approaching issues in Western Kenya, and some of his opponents, including the one Bisau Kakai, now wakaona like they're now overtaking Trans Nzoia. They come up with a very fishy movement called Fungua movement. Sijui iliendea that Fungua movement did not have any impact in Trans Nzoia. Ni kama inaisha ama ni kama inaisha nguvu. Now Natembeya is back, and now Natembeya is on one man, William Samoei Ruto. Natembeya is clear that sikatai William Samoei Ruto, you are not coming to my county, but truth to be told, wewe hujafanya any development in this county, so it's something very difficult for you to come and tour it. Ni kitu gani utaambia wananchi? What will you tell the people of Trans Nzoia that I did this project, or rather I did that project?
Kuna wengine wanatembea wakisema kwamba eti Ruto hawezi kuja Trans Nzoia kwa sababu Natembeya amemkataza. Ruto hakuji Trans Nzoia kwa sababu hakuna maendeleo amefanya Trans Nzoia hii. Ameona fedheha, atakuja kuambia watu wa Trans Nzoia nini? For the last 3 years ametufanyia nini? Ile kitu ambayo Ruto amefanyia watu wa Trans Nzoia, kama mnakumbuka, ni kunishika mimi, si ndio? Ama kuna wengine ametufanyia? Sasa lazima tukue watu wa kusema ukweli, ama namna gani? Na sisi tunadai haki yetu. Wakati unapeleka barabara za lami zote sehemu moja ya taifa la Kenya, unaenda kule North Eastern, unasema barabara yatoka hapa iende hapa kilomita karibu 1,000, mabilioni ya pesa. Na kaunti ya Trans Nzoia ile maendeleo mnaleta hapa ya lami ni sehemu moja huko Cherangani peke yake. Mnabagua wakazi wa Kenya. Ile jambo ambayo nataka kutuambia ni kwamba wale ambao tulipigia Azimio, tukapigia Raila Odinga kura na akaanguka, akaenda kwa upinzani. Sisi tunaamini kwamba yule alishinda ndio rais wa Kenya yote. Lakini kama yeye anaona kwamba wale ambao hawakupigia yeye kura sio watu yake, rais yetu ni nani?
And that I may also agree with George Natembeya, kwa sababu when you look critically in Trans Nzoia, the rate of development that is taking shape is only that development that is aligned to the governor, but not the national government. If you have ever heard it, Or rather, if seen President Ruto launching just any project in Trans Nzoia County, let me know in comment section. And guys, Natembeya took that opportunity now to confront his opponents. And he was clear that I, as Natembeya, I cannot go to kneel down to president for him to give me development. You tembeni mkipiga kelele, but I as Natembeya, I will not make any move to go to William Samoei Ruto to look for development.
Serikali kuu kwa sasa inabaki na asilimia 85, 85% ya pesa zote ambazo tunachanga. Counties 47 tunagawana 15%. 15%. 85% inabaki wapi? Huko juu. Matarajio yetu kama wakazi wa Trans Nzoia ni kwamba kwa sababu serikali kuu iko na 85% na iko na majukumu ambayo inatakana kufanya, hayo majukumu pia anafanya kwenye kaunti. Tunaamini ya kwamba serikali ikipanga lazima ijue kuna kaunti ambayo inaitwa Trans Nzoia. Lakini wakati wanasema kwamba Natembeya anaongea mambo ya Tawe, Natembeya anafanya hivyo hivyo atulete maendeleo, hiyo maono ni yao, haiko kwenye katiba. Mpaka saa hizi unaona kiongozi anatembea akisema kwamba mimi nitajifunga leso niende nikaombe president maendeleo, na anataka kuwa governor ambaye hajasoma hata katiba inasema nini, basic things haelewi.
And that move is now giving Natembeya another momentum for him to start to explore Western Kenya ahead of 2027. Rumors had it that amewezwa, amewekwa kwa cage kule Trans Nzoia, haezi tembea the whole of Western. Now Natembeya is back. Let's see how things is going to confront. The other day I saw Savula Ayub saying that they want to ensure that the Tawe movement is completely swept out of Western Kenya region. And now Natembeya is back. Let's see how things is going to unfold in Western Kenya politics. And guys, what is your thought, guys? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.